Sasa wazee kwenye kaunti ya Taita Taveta wameanza mpango wa kuwaleta pamoja wazee na vijana kwenye kaunti hiyo kuwaelimisha masuala hayo muhimu katika jamii, jambo ambalo sasa wanatoa wito kwa viongozi wao walio mamlakani kuwawezesha. Julius Mariki Mwakivo na ukamilifu wa taarifa hii.
Kama mwamko mpya, wazee wameanza kuwaita vijana katika kile ambacho wametaja ni kuwahamasisha kuhusiana na masuala ya mila, vile vile tamaduni na urithi wa ardhi katika kaunti ya Taita Taveta. Tutakuwa tunapata baadhi ya kauli za vijana ambao wamezungumza nami wakati wa kikao na wazee, ambapo wamelalamikia pia vile vile kukosekana kwa viongozi. Tupate kauli zao.
Tumekutana hapa kuzungumzia mambo ya masuala ya ardhi, mila na tamaduni na rasilimali zetu za Taita Taveta. Ni uchungu mwingi kuangalia kwamba watu wa Taita Taveta wanaonekana kwamba wanaonewa kwa sababu hata idadi yao ni chache, lakini kwamba uchache wetu hatuwezi kusahau mila. Mwacha mila ni mtumwa. Tumegundua kwamba dini ililetwa Taita Taveta na wakoloni vibaya, na ikaonekana kwamba mtu akiokoka ni kukanyaga mpaka ndani.
Jamii ya Taita Taveta imekuwa ni jamii ndogo iliyotengwa sana. Hata ikifika ni wakati wa haki hatupati haki. Ijapokuwa hapa kwa haki na walaumu ni viongozi wetu wenyewe ndo wamekuwa wasaliti kwa Taita Taveta, kwa sababu hata viongozi tuliowachagua wakiwa wabunge, wakiwa magavana, wanapoachilia tenda Taita Taveta hazipatiwi makontrakta wa Taita ili ile pesa ipate kubaki Taita ikijenga Taita. Tenda zile zinapatwa kutoka nje, wanakuja na watu wao, wanakuja wanafanya zile kazi, wanachukua zile pesa, wanaenda kuendesha kaunti zao.
Kwa muda mwingi tumekosa mwelekeo ule ambao tunapatiwa na wazee kama baina ya hawa makabila wengine. Na pia kitu ambacho kimenishangaza siku ya leo, wale viongozi ambao tumechagua wote wamehepa mkao huu, hatujaona hata mmoja akiwa anajitokeza. Hata sijaelewa kwamba kama wanadharau wazee ama mkao wa leo ama malengo yao ni malengo gani.
Viongozi wetu wa Taita Taveta nilikuwa nataka wanijibu mambo mawili, na kwa wakati wao walichagua wenyewe au walichaguliwa na wananchi? Na kama walichaguliwa na wananchi, warudi kwa wananchi, waongee na wananchi, wananchi wanataka vipi? Maana leo hii tumekuwa na mkutano wa wazee na wa vijana na hatujawaona. Je, wao wamejieka wapi?
Tunapambana pamoja, na sio kupambana kupigana na mtu, sio kupambana kuumizana na mtu, ni kupambana kutetea haki ya Mtaita na Mtaveta kwa sababu ya mambo ya ardhi, mambo ya natural resources zetu kama madini, ukiangalia pia mambo ya national park na mambo ya culture. Kwa hivyo sisi tunawaambia wale wenzetu ambao wamekuja kutoka area zingine, mnakaribishwa na mjisikie huru kukaa Taita Taveta, lakini madharau ndogo ndogo pia mpunguze. Wachieni wenyeji wa Taita Taveta wawe kama wenyeji.
Na ni baadhi ya kauli zao, na sasa tutakuwa tunafuatilia kujua kwenda mbele hali itakuwa namna gani na muungano huu ama ushirikiano huu utakuwa unazaa vipi matunda. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Naam, shukran sana Julius Mariki Mwakivo kutoka Taita Taveta. Kwingineko, kamati ya